Kwa majina naitwa Gabriel Ngoshi nikiripoti kutoka Basibe TV, na leo tuko kwenye kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho ambapo kunapatikana mgao wa chakula na wageni maalumu kutoka sehemu mbalimbali wako hapa, na sana sana tulipendelea kumkaribisha Frere hapa ambaye amekuja na hii delegation ya huu mgao ambao umefanyika leo. Karibu papa.
Asante.
Kwa majina anaitwa Gabriel Ngoshi na ripoti kutoka Basibe TV, na hapa uko mbele ya microphone ya Basibe TV.
Alright, mimi naitwa Moses Lwakiugo, natoka Spokane, Washington na nasali kwenye kanisa la Watakatifu wa Siku za Mwisho ambao tunaita Church of Jesus Christ of Latter-day Saint,
Okay. Kwa majina anaitwa Moses, ametoka Washington DC, ambaye Washington State, sorry, ambaye amekuja hapa kwa ajili ya kutupatia briefing kidogo.
Washington State.
Umesikia ametokea state. Kwa hiyo papa, tungependa kujua hii descente umefanya, donc objectif principal ya hii descente kutoka Marekani mpaka hapa Afrika.
Ndio nilikuja hapa, nilichukua safari ndefu sana.
Ndio.
Nilikuwa safari ndefu lakini nilipendelea kuja kuwaona ndugu jamaa na marafiki na wakiwemo ndugu wa kiroho ambao ni wapendwa wetu wanaoshiriki na sisi kwenye kanisa la Church of Jesus Christ of Latter-day Saint. Na sijatumwa na kanisa, lakini nimetumwa na ndugu wa kanisa ambako wanamemba walipendelea kujua jinsi gani ndugu zetu wanavyoendelea, wakataka wajue hali yao, na mimi ni mjumbe ambaye nilitumwa, mjumbe maalum niliyetumwa niweze kuja kuangalia ndugu zetu ambao wanaoshiriki kwenye kanisa hili hapo pembeni mnaloliona. Lakini pamoja na hayo, wakataka nijue hali zao zikiwemo za kimwili pia, na ndio maana umeona hayo magunia yakiwa hapo juu.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Basibe TV, nasikia umefaidi mengi kutoka kwa mkurugenzi hapa. Amesema kwamba hii ambayo tumeona hapa sio kanisa ndio imefanya, bali ni Wakristo ambao wamejiweka pamoja ili kusaidia ndugu zetu wa Afrika, na wamemtuma ili kuja kuangalia iwapo kwamba ni kweli watakatifu wa Kristo wapo wa kanisa hilo, na amekuta ni kweli, na ndio maana unaona mgao wa chakula umeendelea. Kwa hiyo papa, unaonaje hapa mkoani Cankuzo, umependelea sana sana nini hapa kwetu?
Bo, kwanza nashukuru kwamba bado kuna watu hapa, lakini nadhania kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaweza hitajika kufanyika. Mfano kama barabara ya kuja hapa kambini bado iko mbovu sana, magari yanapata matatizo.
Ndio.
Nilikuwa nafikiria kwamba ikiwa kunaweza kujitokeza washirika, watu wenye uwezo wanaweza kuchangia kwa ajili ya kurahisishia wakimbizi kwa ujumla, na si tu watu ambao wanasali hapa, lakini wakimbizi kwa ujumla kwa ajili ya hilo barabara. Hata kama serikali ingeweza kusaidia kwa kuunga mkono ingekuwa vema. Barabara ni mbaya sana, inahitajika marekebisho. Lakini pia wakimbizi ambao wanakaa kwenye hii kambi, mi naona kama wana changamoto, wana changamoto za hapa na pale, na nadhani kwamba bado wanaweza kuhitaji msaada wa hapa na pale.
Changamoto ya ndio
Na tulifikiria, mimi binafsi nilifikiria kwamba niweze kutembelea mashirika mbalimbali likiwemo na shirika la wanachama cha CAP ambao wako mahali hapa, niweze kuwatembelea.
kapa ya ndio
Nilipewa taarifa kwamba wanasaidia jamii au kitu tunaita community, na kitu ambacho ni jamii au community ni kitu kizuri, kwa sababu nakuta watu ni jamii na muungano wowote ule hauwezi kufanyika bila jamii.
ya.
Hivyo kuwa na jamii ni kitu cha muhimu, na nitapendelea sana niweze kuwaona, nione maendeleo yao na nini ambacho tunaweza kuwasaidia.
Asante sana mpenzi mtazamaji, unamsikia mkurugenzi Moses alichokiongea kuhusika na barabara letu hapa. Ndo changamoto kubwa sana, na inafikia wakati hata na sisi wakimbizi kupata chakula kutoka UNHCR inakuwa ni vigumu. Ina maana ndo changamoto ameona hapa kwetu. Kwa hiyo Moses, nazoea sana kutembelea mtandao wa kijamii, nafuatilia mambo mengi ambayo inafanyika na hili kanisa kuhusiana misaada na mambo mengine.
Ndio, ndio.
Sio tu Burundi ndo nimeona, kuna hata Sierra Leone nimeona misaada mingi ikitokana Sierra Leone kwa ajili ya maji Na mambo mengine. Kwa hiyo kutokana na utapiamlo wa hapa kwetu Burundi au hapa kwetu Kavumu, sababu tunajikuta kwamba tunakuwa na watoto wengi ambao wako na ile tatizo wanasema kwashiorkor, yani ile utapiamlo. Sijui kama kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho, maana naona mnasaidia watu wengine, vipi, hakuna chochote kile ambacho umesha kiandaa kwa ajili ya sisi wakimbizi?
Bo, kama jinsi nilivyokuwa nimetumwa hapa, ndio mara nafika na swala hilo lilikuwa bado halijaletwa mbele zangu ili kwamba tuweze kulifanyia uchunguzi, lakini kulingana na kwamba nimeambiwa kuna shirika la CAP ambalo linahusika na watoto na watu wengine. Ikiwa watoto watapiamlo wanaweza kufanyika, wanaweza kuwaona viongozi wa CAP ambao wanahusika na maswala ndani ya hili shirika, ndani ya hii kambi, ili waweze kuwatembelea, wawaone, wajue idadi ni watu wangapi, wajue idadi, mahitaji yanayoweza kuhitajika, kwa sababu wakati mwingine unaweza kutanisha kwamba labda wanahitaji uji, labda wanahitaji sukari, labda wanahitaji maziwa, lakini kwa haraka haraka inakuwa ngumu kuweza kujua kwamba watoto watapiamlo wanahitaji hivi. Lakini pia isitoshe, inawezekana wengine ni magonjwa ambayo wanahitaji madawa. Kwa hiyo ni vizuri ikiwa watoto hao unaodai kwamba wapo, ni vizuri waweze kuungana na kukutana na viongozi wa shirika la CAP, kwa sababu nitawatembelea niangalie kazi zao wanazozifanya, au waweze kuwasiliana na viongozi wa kanisa.
Ndio, ndio. Asante sana. Asante sana.
Hiyo ni option ya pili, waweze kuwasiliana na viongozi wa kanisa waone ni wangapi, mahitaji gani yanayohitajika, mfano kama ni madawa, sababu mtu akiwa mgonjwa huwezi kwenda kumletea chakula kwamba atapona.
Ndio.
Yapo magonjwa yanayohusiana na madawa na mengine si madawa, ni chakula, wanahitaji vyakula.
Hapana, magonjwa yanahitaji madawa, ndio. Ya, ndio.
Hivyo wawaone viongozi wa kanisa pia, ili kwa ajili ya kufanya ushirika mzuri. Taarifa hizo tunaweza kuzipata muda unapokuja, na tunaweza kuangalia tukahusisha watu wengine ambao wanaoweza kutusaidia zaidi
Ndio. Asante sana mpenzi mtazamaji, kulikuwa mengi ambayo tungetakiwa kuongea, japo muda unatusonga na mkurugenzi hapa yuko na services zingine ambazo anaweza kufanya hapa. Sasa tungetaka ushauri kidogo na tusikie neno yako ya mwisho kwetu sisi Wakristo wa kanisa hili, vile vile na kwa wakimbizi wote na population, yani kwa
ujumla.
ujumla ya.
Alright, so kwa ujumla kuhusiana na masuala ya kanisa, naweza kusema kanisa ni la kweli. Naweza kusema kanisa ni la kweli kwa sababu halihubiri maneno, lakini kanisa linahubiri matendo.
Ndio.
Na Biblia inatufundisha kwamba maneno bila matendo ni bure.
Ni bure, ndio.
Kwa hiyo maneno inabidi yafuatane na matendo.
Ndio.
Ni watu wenye upendo, na sisi tunajitahidi. Sisi sio wakamilifu kwamba hatuna dhambi, kwa sababu Biblia inasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, lakini tunajitahidi kufanya yale matendo ambayo Mungu anataka tufanye, na baadhi ya hayo mambo, upendo wa ndugu na dada na jamii, watu kwa ujumla, upendo kwanza.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini isitoshe, naweza kuwahimiza watu waje watembelee kanisa, wakiwa na swali wawaone wamisioneri, wawaone viongozi, waweze kupata majibu zaidi.
Ndio.
Swala la jamii kwa ujumla, naweza kusema endapo wapo watu ambao ni wana uwezo, wafahamu kwamba kambini kuna watu wenye shida mbalimbali na wanaohitaji msaada. Kuna watu,
Kweli.
mimi naongea lugha saba, naweza kuongea Kiingereza au Kifaransa kidogo, lakini kuna watu ambao wanakaa kambini hawajui kesho watakula nini.
Ndio.
Hivyo endapo kuna watu ambao wana uwezo, naweza kushauri na kuwahimiza kwamba wafate mfano kama huu, wawasiliane na viongozi wa kambini au mashirika mbalimbali ambayo yanakuwa na uwezo wa kufanya mambo kama haya, ili kuweza kuongezea wakimbizi chakula, madawa, maji safi na mambo mengine ambayo wakimbizi wanapitia, kwa sababu wakimbizi wanapitia changamoto nyingi, kiwemo hata mavazi na viatu.
Asante sana. Ndio.
Bado tunaona watoto pale wengine hawana viatu.
Ndio.
Kwa hiyo hata wakipata viatu, tunaweza kuhimiza kwamba wafadhili wajitokeze kwa ajili ya kusaidia watu wenye shida mbalimbali ambao hasa hasa maalum ambao wako kambini.
Inaweza kuwa vyema. Asante sana.
Ndio.
Asante. Kwa machache umemsikia Frere Moses ambaye ametoa ushauri na mambo mengine ambayo yanatakiwa yafanyike hapa kwetu Burundi, hususan hapa kwetu Kavumu kwa wakimbizi wa Kavumu.
Vile vile na ameongelea kwa ajili ya Wakristu au watu wengine ambao bado hawajasogelea kanisa la Watakatifu wa Siku za Mwisho, linapatikana hapa kwetu Kavumu. Kwa hiyo unaweza kuja ukaonana na viongozi hapa. Tuko na The Branch Frere Maroi yupo hapa. Kwa hiyo inaweza kuwa vyema na wewe ukasogea ukajua machache, labda kuna mengine unaokopa wala unasikia watu wanasema, ila unaweza kuja ukajiunga na kanisa letu hapa. Asante sana, ulikuwa nami Gabriel Ngoshi nikiripoti kutoka Basibe TV, na vile vile bila kumsahau manager Romis Network. Umenifanya niwe hapa. Asante sana brother. Tungali na mengi tutaongea na bafrere ili nao watupatie témoignage.
Sawa.
Karibu sana.
Asante, asante, nashukuru.
Karibu sana.
Haya, haya. Okay.
Afrika hii baba.
Asante.
Ndio.
Okay.
Jambo ndugu na dada katika imani, kwa jina naitwa Ukasha Adija. Nashukuru kwa niaba ya wamama wa Societe de Secours kwa msaada mliotuma kupitia ndugu Moses, tulipata na tukapokea tukafurahi sana. Wadugu wote walipata, hata marafiki walipata, na tunawaomba msichoke kutusaidia kwa sababu huku tuko na shida na matatizo mengi kambini. Asante.
Jambo sana wandugu wafre na wasere, nawasalimia sana sana sana. Mimi naitwa Ndayishimiye Georgeta, presidente wa watoto. Antuka watoto walifurahi sana sana. Mungu awabariki. Antuka kwenye mlitoa, Mungu awazidishie. Tumepata msaada, umetufikiria. Tumepata sabuni, tumepata na vingine na vingine. Maana siwezi kudetaye vyote, lakini vyenye tuliona vyote tulishukuru. Sio tu sie bandugu ba imani tu tulipata hiyo msaada, na warafiki tena wa pembeni, wazee, walemavu, watu wote walipata kwa hiyo msaada. Antuka Moses mwenye mlituma, Mungu amubariki sana, na nyie wenye mlimutuma tena, Mungu awabariki. Niko nataka nisalimie watoto. Mimi niko mwalimu wa watoto huku. Watoto wa huku bana wasalimia wenzenu huko, jambo jambo sana. Bana moyo wa kufurahi sana na kuona bengine batoto kama benzabo. Antuka bana wasalimia sana sana.
Hamjambo, hamjambo tena ndugu zangu wapendwa. Kwa majina naitwa Madeleine Extase, nashiriki katika kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Nashiriki kama vile Ami de l'Eglise, yani ni rafiki wa kanisa. Sijabatizwa ila nashiriki kabisa kwa juhudi yote. Nilitaka kushukuru wa ndugu zangu ambao walijitolea kwa kutusaidia. Pia tulipokea sana ile msaada yao ambao walitupatia kwa roho moja. Vraiment walifanya kitu kia maana sana, kwa sababu sio wote wanadamu wanaweza wakafanya hivyo, ila ni kwa kujitoa kwao, kwa maana Yesu Kristo wako katika mioyo yao na ni Wakristo kweli. Tunashukuru sana, tumepokea sana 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 sana. Na sisi kama vile warafiki wa kanisa walitushughulikia vizuri kama vile tu washirika wapo hapo kanisani. Hawakubagua watu, hata wengine tu ambao ni majirani, marafiki, wote tumepata. Tumeshukuru sana kwa hiyo, na Mungu azidi kuwabariki, na tutazidi kushukuru sana kwa mapenzi yenu ambao mnazidi kutuonesha kama vile watu wa kanisani. Na tunawashukuru tena kwa kuzidi kutuonekania, na tulipokea salamu zenu zilitufikia sisi wote. Salamu zenu zilitufikia kabisa. Papa Moses alitufikishia salamu na tulipokea. Tunawashukuru. Amena.